Ila sisi mpaka leo tumefikia hapa ni kwa sababu ushirikiano hatuuoni. Hatuoni ushirikiano mzuri kutoka kwa hapa polisi Buguruni, maana waliwahi kutupigia simu wakatuambia kwamba baada ya baba na wakili kuleta malalamiko yao, basi wao vyombo polisi hapa wanatakiwa waende kwanza mahospitalini, wakaende hospitali ya Amana na hospitali ya Muhimbili kuona kwamba Wema alipelekwa kweli hizo siku. Basi mimi binafsi nilipokea simu kutoka kwa wakili akiniambia kwamba amepokea simu kutoka Buguruni na wapelelezi wa Buguruni wakisema kwamba wameenda Amana hawakuona jina la Wema akipelekwa pale kama mgonjwa siku 5 nyuma kabla ya mwili, kabla ya kifo chake. Lakini pia wakaenda zaidi mbali zaidi, wakaenda siku 10 nyuma, lakini pia hawakumuona ndugu yetu kama alipelekwa pale kama mgonjwa. Wakatoka hapo Amana wakaenda Muhimbili. Muhimbili pia wanadai hawakuona kwamba Wema alipelekwa pale siku 10 nyuma, hakukuwa na mtu mwenye jina lake. Kwa hiyo wakachukua hatua ya kwenda kumkamata mume wa Wema nyumbani kwake na aliletwa hapa Buguruni. Mimi nilipokea hiyo simu kwamba mume wa Wema amekamatwa na yuko Buguruni. Wakili akaniruhusu akaniambia, nakutaka umpigie simu mpelelezi wa Buguruni, ujitambulishe wewe ni nani na umwambie wewe unafanya kazi na Wema vipi na unataka huyo mtuhumiwa asitoke mpaka tutakapoenda.